Wananiita Muha muuza genge, Muha muuza duka, Muha sina wenge, kila kona naibuka, Muha niko mwenge kwenye mishe za makucha, sina time na mapusha, eti nigonge cha Arusha. E bana, karibu sana hapa kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika, na leo tutazungumzia kuhusiana na zile haso za Waha, au sio bana? Unajua kuna makabila mengi sana ambayo watu wapo ambao wana haso kinoma, lakini leo nataka tuongelee karakta za Waha, watu wa Kigoma. Unazionaje wewe? Unajifunza kitu gani kupitia hawa jamaa, jinsi ambavyo wanapambana, jinsi ambavyo wanaitafuta pesa, jinsi ambavyo wanaweza kujitengenezea mkate wa kila siku na vitu vingine kama hivyo. So leo mimi nitazungumzia vile ambavyo ninawajua Waha kwa utafutaji wao, lakini na wewe nilikuwa natamani sana nione una mawazo gani kuhusiana na ukisikia Muha wewe unapata kitu gani kichwani, au sio bana? Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz, lakini kabla hatujaenda mbali zaidi nilikuwa nataka nikwambie kuhusiana na kigae kutoka Mwana wa Mungu Group of Company Limited, kigae bora kabisa ambacho sasa hivi kinafanya vizuri sokoni na watu wanakishambulia kama vile mkate wa asubuhi, au sio bana? Kigae hichi kinapatikana kwa bei ndogo sana, lakini kina ubora wa hali ya juu. Hem, tucheki kupitia namba zinazopita hapo chini. Lakini siwezi kukuacha hivi hivi wewe mdau wangu ambaye unatamani kujenga nyumba nzuri lakini haujui wapi utapata ramani yako ya kisasa kabisa, au utapata mtu wa kukusimamia ujenzi wako ambaye anaweza akakusimamia mwanzo mwisho na akakukabidhi funguo. Huyu bana ni Alvade Ramani, ndio anaweza akafanikisha hili jambo lote. Lakini wote hawa wawili tumia namba yetu hii hapa kuwapata moja kwa moja, sisi tutakuunganisha nao na utapata huduma ya kigae, lakini pia utapata huduma ya ramani pamoja na usimamizi wa majengo na ushauri, au sio bana? Tukienda moja kwa moja kwenye sifa za watu wa Kigoma, the way ambavyo tunawaona wakiwa kwenye miji kama jiji la Dar es Salaam, lakini Mwanza na sehemu nyingine, kwa sababu hawa jamaa bana wamesambaa kila kona. Lakini leo naweza nikakwambia kitu cha kwanza kabisa, watu wanavyozidi kuwaacha hawa jamani kama Wachina. Mmoja kati ya watu ambao wanapambana. Kama unataka kumjua Muha, Muha anajulikana sana. Kama unaleta uzembe, Muha anajulikana zaidi kwenye familia yako kuliko hata wewe unavyomjua wewe baba ambaye unanitazama hapa. Yaani Muha anapita kila kona. Kwanza unakuta Muha, kuna wale Waha wauza vyombo. Wale Waha wana roho ngumu sana. Yaani yuko radhi kufata buku yake kila siku ya Mungu, au sio bana, bila kuchoka bila nini, hata zaidi ya miezi 6 anaifuata tu buku. Unadhani hiyo roho inatokana na nini? Au hiyo commitment ambayo wako nayo hawa jamaa inatokana na nini? Nadhani ni kwa sababu tu unakuta wengi hawana shule kivile. Unajua Kigoma ni mkoa ambao shule ndio sasa hivi watu wameanza kuamka, lakini matajiri wapo wengi sana, na unakuta wale matajiri ni watu ambao wamepambana kwa mdogo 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 mdogo, yani wanajichanga, anauza mikeka, anauza vyombo, labda anauza madafu, ni bodaboda, lakini anajua kumeki. Yani ni watu fulani ambao wanaijua pesa vibaya mno. Ukiachilia mbali Wachaga, hawa jamaa pia wanaweza wakawa ni watu ambao leo tumewashusha hapa kwenye business battle, ambao wanaijua pesa vibaya mno mno mno, sio mchezo. Lakini pia wana mioyo ya kuitafuta pesa, lakini pia sio watu wa kukata tamaa. Yaani ukimuona mtu wa Kigoma amekata tamaa kwamba labda hichi kitu kimemshinda kabisa, amekata tamaa, umkute labda analia, ni wachache sana. Lakini ni watu wa kubisha, ni watu wa kupambania fursa, ni watu wa yani kuifukuzia pesa ilipo mpaka ipatikane. Ndio maana unaona wamezagaa kila sehemu. Mimi siku hizi nawaitaga kama Wachina. The way Wachina wanavyopambana kwenye mishe tofauti tofauti, ndio vile vile ambavyo unawaona Waha. Na Waha baada ya miaka 20 au 30 mbele, Tanzania itakuwa ina matajiri wengi sana kutoka kabila hili hapa, kwa sababu wamejikita kwenye kazi za mikono, lakini pia wamejikita kwenye kilimo na ufugaji. Yaani hizi kazi hizi za mikono za nini hivyo. Sidhani kama wako sana kwenye teknolojia, lakini wako huku kwa sababu teknolojia itajaa watu baadaye, na ikishajaa watu, watu wataanza kurudi kwenye kazi za kawaida, labda ufugaji na nini, ambako hawa jamaa huku wamekaa kwenye kilimo wamekaa, lakini pia kuna mishemishe labda ile kutafuta mkate, yani kuzunguka kufanya nini, kuijua mitaa.
Watakuwa noma sana. Ili wewe unaanza kujitafuta kwenye kuijua mitaa, yani yule mtu ni balozi au mwenyekiti wa ile mitaa, anaijua hata kama anakaa Kimara au anakaa wapi sehemu za mbali, lakini unaweza ukakuta anaijua Kigamboni na anamjua mtu mmoja mmoja, kwa sababu anamkopesha vyombo, anamkopesha sijui nini. Mama zetu wengi wanawajua hawa jamaa. Yani ukisikia Muha unaelewa kabisa Muha amefata nini, Muha amefata pesa yake ya marejesho kama kawaida. So hizo ni moja kati ya vitu ambavyo wako navyo, ni watu ambao hawakati tamaa mara kwa mara. So nilitamani kuona wewe unawazungumziaje watu wa Kigoma kwa siku ya leo, kuna business battle, kwa sababu mimi naona ni wapambanaji, ni watu ambao hawakati tamaa. Sijui wewe unawazungumziaje ukisikia neno Muha kichwani kwako kinakuja kitu gani? Nataka uniambie hapo kupitia comment siku ya leo. Bana, mimi naitwa Mr. Ndeme hapo Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Mpaka wakati mwingine tena.